Wale pengine hamtapata nafasi ya kwenda kulaza dada yangu, leo umepata nafasi ya kusherekea hii memorial. I'm saying this probably for those who will not be able to go to the funeral.
Nasema hivi kwa wale ambaye hamtaweza kufika kule kwenye mazishi,
I want to assure you, for you coming,
ningependa kuwashukuru kwa
it means a lot to us.
kwetu inamaanisha mambo mengi sana.
Before I start, this program will be less than 30 or 40 minutes
Kabla sijaendelea, hapa tunakaa kama dakika 40 ama 15, maana ni sherehe.
because it's a celebration. If you want preaching, come on Sunday.
Kama ni mahubiri njoo Jumapili,
If you don't come on Sunday and then you force us to be preaching for you everywhere,
na kama huji Jumapili na unatulazimisha tukuhubirie kila mahali,
I think time is too short.
muda nao haupo.
So first of all, I want to recognize my chairman
Ningependa kumtambua chairman wangu
of Nakuru Central Pastors Fellowship
wa Nakuru Central Pastors Fellowship
and any other pastor who may not be in that fellowship.
na pia wachungaji wengine ambao hampo pia kwenye ushirika,
And also I want to recognize all the pastors.
na pia natambua wachungaji wote,
And also I want to recognize the family
natambua jamii
of the late Kezia, the children and the grandchildren and all the extended family.
wa dada yetu, watoto na wajukuu na jamii yote kwa jumla.
So I want to welcome you all in the name of Jesus.
Nyote nawakaribisha katika jina la Yesu.
Can we greet one another in the name of Jesus?
Tusalimiane katika jina la Yesu.
We are mourning.
Tunaomboleza,
It is very sad.
ni huzuni,
But I had a question on Sunday.
lakini Jumapili nikawa swali,
If your child is in America,
mtoto wako akiwa Marekani,
you will be telling everybody about your boy in America
kila mara utakuwa unaambia kuhusu mtoto wako kule Marekani, binti yako kule Marekani.
or about your daughter in America. So the question was this: heaven and America,
Lakini swali lilikuwa ni hii, je, mbinguni na Marekani wapi ni bora?
which is a better place? Is heaven.
Ni mbinguni.
That's why we celebrate sometime.
Ndio maana tuna,
Because the Bible says to be present
kwa sababu Biblia inasema kupatikana na Bwana
with the Lord or to be absent on earth is to be present with God.
ama kukosekana duniani ni kupatikana na Bwana.
So I want to tell you, I am not celebrating a burial or funeral of a failure.
Ningependa kukwambia mimi sisherehekei mauti ya mtu aliyeshindwa.
I am not sure where I will go, but I'm sure where she has gone.
Mimi sijui nitaenda wapi, lakini nina uhakika mahali ameenda.
So we are celebrating
Kwa hivyo tunasherehekea
a woman that fought a good fight.
mwanamke aliyepigana vita vizuri, akamaliza imani hii, akapigana vizuri, akaenda kuwa na Bwana.
She finished faith. She fought well. And she went to be with the Lord. And her final words, she says, I have peace with God.
Na maneno yake ya mwisho akasema, niko na amani na Mungu.
Sijui kama mnanisikiza? Semeni tu amen. Hiyo yote Yesu ashinda. Semeni amen.
Amen.
Yaani maneno ya huyu, huyu ni dadangu. By the way, mimi namfuata mara 6. Na katikati yangu na yeye, hao wote 6 wamekufa. Wote wamekufa. Kama Ayubu vile mtu alikuja akasema ni mimi tu nimebaki kuwaletea habari. Sasa ile habari ninakupa ni hatari sana. Ukweli wa Mungu, nataka niwaambie ukweli. Mimi sioni hapa mufu. Kwa sababu andiko linasema alheri ni wale wanaolala katika Kristo. Kwa hivyo mimi najua kuna mtu amelala hapa. Lakini nikiangalia hapa ninaona kuna wafu wawili watatu. Juu kama andiko linasema ukiwa na Yesu una uzima. Kwa hivyo kama huna Yesu una mauti. Marehemu Bwana asifiwe. Kwa hivyo mnaweza hurumia hapa. Mnaweza piga nduru hapa. Kumbe wewe umekufa zaidi. Maana aliye na mwana ana uzima na ana ushuhuda. Huyu dadangu, ibada ndio hivyo inaisha. Huyu dadangu alitoa ushuhuda hapa kanisani. Sijai kusikia mtu akitoa ushuhuda kama huo. Mtauona tu hapo kwa dakika moja. Tumepanga hiyo kitu. Tuko sawa? Mniambie mkiwa sawa.
Akasema vile safari yake imeisha, akatayarisha watoto wake, akawaambia siku yake anaona mauti karibuni. Akaniambia siku ya kwanza kwa mara yake, akasema ana insist nimbebe. Akasema, Pasa, leo baada ya ibada ya wamama wewe ndio utanipeleka nyumbani. Nikamwambia hapana, niko na vijana wengi madriver watakupeleka. Akasema hapana, mimi nataka tu wewe. Na alipoanguka ni mimi nilimkimbisha hospitalini, na dakika 5 akatangazwa ameenda. Hiyo inaitwa kwenda. Sasa nikaanza kufikiria maneno ya Yesu ndio inanifariji. Yesu akasema, atakayenishuhudia mbele ya wanadamu, nami nitamshuhudia mbele ya Baba yangu na malaika. Sasa nikaanza kufikiria kwa maidi yangu, ati siku moja Yesu atasema Bwana asifiwe. Bwana mimi nisifiwe. Jua sema Bwana Yesu, hiyo ndio Yesu. Aseme Bwana mimi nisifiwe. Watu tuseme amen. Aseme nataka kuwatolea ushuhuda. Bishop Okanga, ushuhuda huu dada itatolewa. Kazi yangu ikiisha, nami nikiokoka, na kuwa kutokuharibika,
Nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, kuwa wa kwanza kunilaki.
hata kazi yangu
Kazi yangu ikiisha, nami nikiokoka, na kuvaa kutokuharibika.
nitamjua.
Nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki.
Sasa sikizeni, kila mtu hapa uko na kazi, na shida hii kazi yenye tumepewa si permanent, itakuja isha, na ukivutwa upewe pension utalala. Mimi nilifundishwa zamani, unapoenda kwa msiba usiangalie ule amelala hapo ndani, fikiria kujihusu. Juu siku yenye utalala hapo hapo utajijua. Sasa Mungu anakupa tu mfano. Mimi huyu ni dadangu, tumelelewa na yeye, ukumbuke namfuata. Kwa hivyo kwa ufupi, nilikuwa pia kama mtoto wake. Alikuwa analea vijana wakubwa ambao walikuwa ni rika yangu. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuninunulia kaunda suit kwa familia yetu yote. Kaunda suit ya kwanza alitununulia mimi na wale vijana wawili alikuwa anatunza na ndugu yangu mmoja marehemu. Na sasa tulitesa mji wa Nakuru. Juu leo tulikuwa tunabadilishana tu koti ya juu na longi. Leo unavaa hii, kesho hii, kesho hii, mpaka inafika Sunday. Haturudii nguo mara mbili, lakini umerudia ya mwenzako mara 5. Lakini yeye ndiye alikuwa wa kwanza. Kwa hivyo mimi namjua kuliko watoto wake, namjua kuliko kila mtu. Dadangu, baada ya wazazi kufa, baada ya ndugu zangu kufa, yeye ndiye alibaki kuwa wa mbele yetu, na akanitia nguvu, akasimamisha kanisa. By the way, yeye na mama moja hapa anaitwa Mama Masinde, yuko hapa, asimame tu ainue mkono. Hao ndio waliniambia hawataienda kanisa ingine yoyote unless nianze kanisa. Mimi ni mwinjilisti, sikuwa na haja ya kanisa. Hapa kanisa tu niko kwa ajali. Unaona sadaka inisumbuangi. Juu mimi niko hapa by accident. Si mambo ya mwito ati malaika nini, hakuna hiyo vitu yote. Mimi nililazimishwa. Kaambiwa ukianza tutakuja, usipoanza utatukuta jahannam. Nikaanza, ametutangulia. Pigieni Yesu makofi. Sasa kabla nikaribishe mtoto wake atusomee eulogy, alafu baadaye nikaribishe wakubwa wangu wenye wako hapa niwa introduce, alafu twende kwa hii, alafu tumemaliza ibada. Kuna mambo mengi hapa ati saa hii uone uanze kupiga. Hii ni kusherekea maisha. Mimi nawaambia huyu ni shujaa. Huyu ni shujaa, amelala. Huyu mama ameleta watu wengi kwa Yesu. Alipobarikiwa alikuwa anatoa ushuhuda wake.
Hiyo ushuhuda inaweza patikana? Iko? Niambie yes or no. Haya, picha zake zingine. Hii mazoezi tumefanya mbele ya kanisa, umpende usimpende. Hii ndio ibada yake ya mwisho Jumapili kabla afe, anaimbisha watu. Si ati mtu alikufa mnyonge. Hivi ndio, hii ndio yake ya mwisho. Sasa hiyo anaimba hiyo wimbo tumeimba tukizunguka. Wamama wake ndio hao wamemfuata, wanarukaruka hapo. Ilikuwa kumeharibika. Anasifu Mungu. Yaani huyu hakuna cha kuomboleza. Na ndio maandiko yanasema tusiomboleze. Haimaanishi tusiomboleze. Sikatazi watoto msilie, lakini tusilie kama wale hawana nini, Bishop? Matumaini. Tusilie kama wale hawana matumaini. Kulia tutalia, maana tutamwacha, tutamwacha sana. Na ndio maana Mungu amenifundisha kupitia yeye, ishi na watu vizuri, ishi na watu juu saa hii hujui mtu anaweza stuka dakika gani na akuache. Hii ndio hiyo ibada yake, wakati alikuwa amekaribisha marafiki zangu wageni na akakuwa na sifa, anasema vile Mungu amemfungulia mlango. Huyu mchungaji Chrysol, simama Pastor Chrysol, mungesikia ushuhuda yake, ametajwa kwa ushuhuda wake. Huyu ndiye alikuja hapa miaka mingi, wakati mama ana watoto 8, hana kazi, anashukana tu pale Ronda Pondamali, hana chochote. Huyu ndiye alimtolea unabii, akaambia mama, utajenga. Akaanza kucheka, akamwambia kama una sadaka leta. Na wacha niwaambie ukweli, siri ya kubarikiwa bado tu ni sadaka. Mtu asikudanganye utaibarikiwa kama utoangi. Hiyo usidanganywe na uori. Yeye mwenyewe ametolewa. Kwani hizo gari alikopa? Sasa msidanganywe na mtu ati utoangi sadaka, utoi tithe nini. Kama ni mnyenyekevu angeenda na punda. Sasa wewe unadanganywa, unatembea mguu kutoka Ronda unapanda huko juu na unaambiwa unangojea kwenda mbinguni. Na yeye kwani haendi mbinguni? Watu wanajenga magorofa kubwa kubwa, wewe unaambiwa mshirika unaenda mbinguni. Hao kwani wamekwamia hapa? Wamewekewa super glue. Ati ukiwa na baraka unadanganywa hutaenda mbinguni. Ati yo hii baraka inapita. Hata kama inapita siipitie kwako. Kwa hiyo itapita tu iende kwa wengine. Huyu pastor ndiye alitoa, anatoka Masaini. Bishop huyu pastor tumejenga, tulianza naye kazi kule Masaini. Ameamusha makanisa zaidi ya 50. Kanisa yetu kubwa haiko Nakuru, iko Suswa. Pastor Ngatamboi amejenga kanisa ya 10,000 seater. Na tulianza na huyu miaka yote, na ametusaidia pamoja na dada yetu Angel kusomesha watoto wa Masai. Tumejenga shule inaitwa nini shule yetu Masaini? Ole Shaiki. Hiyo ni shule tulijenga na yeye, tukaleta Masaini mahali hakuna maji, tukaleta maji. Mheshimiwa Stephen Kalonzo akakuja kufungua. Sasa alipokuja hapa nilimwambia ongea na watu, akaambia dadangu utajenga. Kweli Mungu alimbariki watoto wake hawa. Ninatangaza baraka juu yenu, maana walisimama na mama yao wakamtoa kwa nyumba ya 1500, wakamjengea nyumba nzuri kule Sobea, wakamnunulia kashamba extra ya kupanda chakula yenye anataka. Mama aliishi ametosheka. Hata mnaweza ona sanduku hii, si sanduku ya maskini. Ukiona tu sanduku unajua yenyewe hii hapa hapana. Kuna yako mpaka watu wa mochari wanaongezea sponge na pilo huku kando ndio utoshe, juu unaweza tingika. Wacha nikwambie, kufa katika Kristo ni baraka. Maandiko yanasema heri wakufao katika Bwana. Kukufa katika Bwana na kutia moyo, maana sijui utaenda siku gani. Mimi najua kuna shida, watu hujiuliza alikufa aje, na ndio nataka nijibu, alafu mkuwe tayari. Ndio huyu sasa, ibada ya mwisho Jumapili, amekaa, umekaa paka karibu na rabai. Wewe unadhani hiyo ni nini?
Ndio hii tukisherekea Sabato ya kusherekea Waisraeli, alikuwa na nguvu, alisimama masaa yote, hakuwa mgonjwa ati ile unaweza sema ati huyu mama tunamwandaa kwenda. Kitu tu tulijua anaenda ilikuwa ni siku yake, dakika za mwisho. Tulipokaa chini kwa ofisi na mama kanisa wetu Mama Marion na mtoto wangu Lilian na Angel, na mimi nachoka. Mimi tu ni kama nyinyi, ukishamaliza kuhubiri utakangi watu. Semeni amen. Tunapenda watu wakati unahubiri. Sasa umehubiri yote bado watu wanataka kuja kukupea story. Sasa mimi sipendangi, huwa naenda kwa ofisi najifungia. This time wakajikaza wakakaa na mimi. Tulikaa nao 5 hours baada ya ibada ya 8 hours. Tukiongea tu mambo, Mungu ametutoa mbali, Mungu ametusaidia. Na yeye alikuwa ndiye anaongoza. Ukiona tu ibada imeanza hivi, hata ona ndio huyo kwa kwaya hii, si ati mtu mgonjwa huyo. Mtu ameenda na nguvu zake. Na kama ni maombi yangu nikimalizia, enda na nguvu zako. Pana unakula pesa yote ya familia afu tena unakufa. Kufa utuachie kitu kidogo. Kwa hivyo huyu ameondoka vizuri. Yale wote walifikiria, oh, kwa nini imetendeka kanisani? Ingetendekea mahali pengine pabaya kuliko kanisani. Na bado kufa ni hakunanga kufa mzuri na kufa mbaya. Kufa ni kufa. Ni ile tu sisi ni Waluhya, mtu akufangi. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Ingo. Bwana Yesu, Mluhya huwezi kufa. Mluhya lazima umefanyiwa kitu. Mluhya ati umesikia ati umetoka matanga ya Mluhya, unajua vile alifanyiwako? Unajua alikufaje? Kwa nini? Watu ni wabaya. Mluhya tumebarikiwa na vitina. Na hiyo ni kipawa chetu, tujivunie. Lakini hiyo hiyo vitina tungeitumia vizuri italeta watu kwa Kristo. Maana kuna watu kwa Biblia walitumia vitina vizuri mpaka mtu akavunjiwa dari ya nyumba yake. Maandiko yanasema there was rumors that Jesus is in that house. Sasa mimi naomba tu Waluhya tubadilike, tuanze kutoa rumors ya kuwa Yesu bado ni Bwana, ya kuwa Yesu bado anaokoa, ya kuwa Yesu bado anaponya. Wacha niwaambie, sitaogopa kuombea wagonjwa, sitaogopa. Mimi nilijifunza kutoka kwa Reinhard Bonnke. Aliulizwa, ukiombea mtu akufe, akasema ombea huyo mwingine, na akikufa ombea mwingine, maana siwe unaua, wewe unaombea. Wacha Mungu afanye mambo yake. Pigieni Yesu makofi. So kabla tusome eulogy, nataka msimame nyinyi nyote, alafu nitampa jeshi na polisi wakikufa. Mjeshi tu akikufa, haijalishi nini, kitu inakuanga tu ni kupata 7 times 7 gun salute. Yani askari wa saba wanakuwa na bunduki saba, wanapiga salute. Sasa huyu ni askari wetu amekufa, nataka tumpe salute saba. Nikisema haleluya, mnasema amen. Unasikia? Nikisema haleluya, tutachapa hiyo mara saba. Maana huyu ni mwanajeshi mkubwa. Angekuwa kwa jeshi, angekuwa kama general ama brigadier ama mkubwa zaidi ya hiyo. Mko tayari? Mami, huyu ni mamangu hapa, my mother in law. Unasikia maneno? Fanya vile tunasema. Haya, moja. Haleluya! Hivyo ndio unaweza piga risasi. Piga risasi mpaka wenye uwivu, mapepo hawataua mtu mwingine, maana